Ambao Wakenya wamekuwa wakisubiri kupata majibu ni kwamba kamati ya bunge ya kitaifa inayochunguza kashfa ya ufisadi KEMSA imekamilisha rasmi mahojiano yake ya moja kwa moja na waliohusishwa kwenye sekta hiyo ama sakata hiyo ya uagizaji wa vifaa vya matibabu vya kukabili ugonjwa wa korona. Jumla ya watu 40 wakiwemo wakurugenzi wakuu wa KEMSA waliachishwa kazi, wasimamizi wakuu wa Wizara ya Afya na KRA walitoa ushahidi mbele ya kamati maalum ya bunge. Mwanahabari wetu Seth Olale alihudhuria kikao cha mahojiano ya mwisho katika majengo ya bunge na kuandaa taarifa ifuatayo.
So prior to that, was there any communication for this gentleman?
Uchunguzi ulioendeshwa na kamati ya bunge ya kitaifa inayochunguza kashfa ufisadi KEMSA ya kupotea kwa shilingi bilioni 7.8 kupitia uagizaji wa vifaa vya matibabu kukabili COVID-19 ulikamilika katika kikao cha mwisho.
All right. Considering all this and called Charles Juma. No, but
Gideon Simiyu ambaye ni ajenti wa kampuni iliyoko Uingereza ililipwa shilingi milioni 10 zaidi, kwani stakabadhi za kandarasi zinaashiria kwamba vifaa kinga hivyo vilipaswa kugharimu shilingi milioni 170 na wala sio 180.
you are telling us that you just walked in there and you verbally told people, I can be able to supply 20,000 pieces. Miraculously, they give you an indication of what the price should be. Miraculously, you say we cannot be able to supply all of them. Miraculously, they give you a commitment letter, the second commitment letter, and just like that.
Kamati hiyo ya bunge ambayo imehoji jumla ya watu 40 wakiwemo wakurugenzi wakuu wanne wa KEMSA walioachishwa kazi, wasimamizi wakuu wa Wizara ya Afya na KRA, sasa itaandaa ripoti maalum itakayowasilishwa bungeni. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe anatakiwa kutoa maelekezo kuhusu vifaa vya matibabu ambavyo vingali katika mabohari ya